Tunawiwa, roho inauma kumpoteza kiongozi shupavu, jemedari shupavu, kiongozi maridadi, kiongozi makini wa Tanzania. Tutaendelea kulia.
Tuamini kama tulivyomwamini huyu rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, pia tuamini na wale ambao wanakuja kwamba vile Mungu alivyomtumia ndivyo hivyo Mungu atamtumia na huyu ambaye amechukua kijiti chake.
Tumeamua kujumuika pamoja kufanya maombi kwa sababu tunaenzi kazi zake ambazo amezifanya nzuri, ambazo hazielezeki. Ametuletea uchumi wa kati, ametuletea nchi hii kuwa ni nchi ya tajiri, na nchi hii ikaweza kujulikana duniani pote kama ni nchi yenye uwezo wa kuweza kujitegemea.
Pengine labda kwa nini tumeamua kufanya maombi?
Kwa kweli tumejumuika hapa kwa ajili ya kumwombea rais wetu hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli huko aliko, Mwenyezi Mungu aweze kumpunguzia adhabu za kaburini, kwani rais huyu alikuwa hana ubaguzi wowote, aliweza kutumikia dini zote bila kujali imani ya dini yoyote. Lakini pia ni kwa sababu tu ya rais huyu aliweza kujipambanua kwamba kama mwana mapinduzi, lakini pia aliweza kuwa kiongozi wa mfano katika nchi yetu, amefanya mambo mengi katika muda mfupi sana.
Mwenyekiti wa CCM wilayani humo Alfred Mwanga amesema ni kiongozi pekee aliyepigania chama na kuwaweka Watanzania pamoja.
Utakumbuka kila alipokuwa anahutubia alikuwa anatanguliza neno kwamba tumtangulize Mungu kwa kila jambo la kuwatumikia wananchi, na kauli hiyo ndiyo imesaidia matendo yake yakakamilika.